Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo ningependa tushirikishane juu ya mada muhimu katika maisha yetu ya kila siku, juu ya maswali mengi ambayo tunajiuliza kila siku. Na maswali tunayojiuliza ni juu ya maisha yetu ya kila siku, au kwa lugha ya Kiingereza tunaweza kusema how many questions do you have? Ni maswali mangapi tulionayo kila siku ambayo tunajiuliza, na wakati mwingine hatupati ufumbuzi juu ya maswali hayo tunayojiuliza kila siku. Na maswali hayo ningependa kuyataja machache ambayo tunajiuliza kila siku. Tunajiuliza juu ya kutokuwa na kazi, tunajiuliza juu ya kutokuwa na watoto wakati mwingine, kutokuwa na mavazi, malazi na chakula. Kuna wakati mwingine tunajiuliza juu ya kujiona kama mtu unajiona kwamba huwezi kufanya jambo lolote, huwezi chochote. Tunajiuliza juu ya kuachwa, tunajiuliza juu ya kuumizwa, tunajiuliza juu ya kuwa mjane, kuwa maskini, kushindwa kulipa renti, kushindwa kulipa juu ya pango unaloishi, kushindwa kulipa ada, mtikisiko wa kiuchumi. Wakati mwingine tunakuwa na njaa, wakati mwingine tunajiona bora kufa kuliko kuendelea kuishi. Wakati mwingine kuna kukata tamaa, kujiona kabisa huwezi jambo lolote. Hayo yote ni maswali ambayo tunajiuliza kila siku na tunataka tupate majibu yaliyo sahihi. Sasa Mungu anataka kuzungumza nasi juu ya hayo maswali na maswali mengine mengi ambayo tulionayo. Tunataka tupate ufumbuzi wa majibu hayo. Basi leo tukisoma katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 39 aya ya 15 hadi ya 17, anasema: tangazeni ukuu wa jina lake, mshukuruni kwa nyimbo za sifa, mwimbieni kwa vinywa vyenu na vinubi. Mnapomshukuru mwimbieni hivi: vitu vyote vimeumbwa na Bwana, maana vyote ni vizuri sana. Kila anachoamuru kitafanyika wakati wake. Usiulize hiki ni kitu gani, kwa kuwa au kwa nini hiki, maana tunajifunza vyote wakati wake Bwana. Kwa neno lake maji huacha kutiririka, yakajirundika. Kwa tamko la kinywa chake maji yalikaa ghalani mwake. Sasa tunajifunza nini juu ya Yoshua bin Sira anavyotuambia kwamba vitu vyote vinatoka kwake, yeye ameviumba kwa kinywa chake. Yeye anaweza kufanya kila kitu, anaweza kujibu maswali mengi tunayojiuliza. Basi leo tunapaswa kuwa imara, kuwa imara kwenye sala, kuendelea kuomba, maana yeye anaye majibu mengi ambayo tunajiuliza kila siku. Lazima tuwe na muunganiko huu wa kuweza kumwomba yeye aendelee kutupa majibu sahihi kwa njia ya sala. Sasa njia ya sala itatusaidiaje sasa kuweza kuunganika na yeye katika maswali mengi tunayojiuliza kila siku? Sasa mahusiano hayo ya sala lazima yachukue muda, lazima yawe na nguvu pale tunapokwenda kuzungumza naye. Lazima kuwe na kujitoa sadaka. Haya ni mambo matatu ambayo hayapasi kupungukiwa sisi binadamu tunapokwenda kuzungumza naye. Lazima tutenge muda, lazima tutumie nguvu zetu kumwomba, lazima kujitoa sadaka. Kwa Kiingereza tunasema we need time, we need effort and we need sacrifice kwa kile kitu tunachokiomba, ili aweze kutujibu pale tunapokuwa tunamwomba. Sasa tunapokwenda kumwomba yeye, tunakwenda kwa namna gani? Haya ni maswali ambayo lazima tujiulize. Tunapokwenda kumwomba yeye, tunakwenda kwa namna gani na tunamwombaje? Maana kuna watu wengine wana experience mbalimbali, wana majaribu mengi waliyoyapitia, Sasa tunabidi tujiulize, tunapokwenda kuzungumza juu ya maswali tulionayo, tunapoenda kwa Yesu kwenda kuabudu, kwenda kuzungumza na Yesu, maana tunaamini kwamba Yesu yupo kweli katika kuabudu, katika sakramenti, yeye yupo. Sasa tunapokwenda kuzungumza naye, tunakwenda kuzungumza naye kwa namna gani? Lazima maagano ya roho zetu katika kuzungumza na Yesu na Bikira Maria na malaika, lazima tujipange namna ya kwenda kuzungumza naye. Tunakwenda kuzungumza naye kwa namna gani? Maana tunajua tunapoomba tunapitia kwa Bikira Maria ili Bikira Maria atuombee kwa mwanaye. Sasa tunakwenda kuzungumza naye kwa namna gani? Tunaamini kwamba lazima tutumie njia hiyo ya altare ya Mungu. Tunakwenda kuzungumza Yesu akiwa altareni. Tunapokwenda kanisani, tunazungumza na Yesu mwenyewe katika altare yake. Sasa tunazungumza kwa namna gani? Sasa lazima kubatilisha mambo hayo, maana mdomo unaomba, lazima tuyabatilishe mambo haya tunayoyaomba. Wakati mwingine tunaomba vibaya. Lazima tumwombe yeye mwenyewe kupitia kwa Bikira Maria, kupitia kwa malaika waweze kutuombea sisi kwa Yesu mwenyewe, kuondoa nguvu za shetani ambazo labda wakati mwingine kuna nguvu za shetani zinatuambia tuzungumze mabaya juu ya mambo hayo. Lazima tupitie kwa Yesu, lazima tupitie kwa Bikira Maria, lazima tupitie kwa malaika hao, tuwaombe watusaidie kuomba, tuondoe hiyo nguvu ya kishetani ambayo wakati mwingine inatunyima nafasi ya kuweza kuzungumza na Yesu. Lazima tuombe majanga, maana katika maisha yetu kuna majanga mengi ambayo yanayotokea. Na haya majanga yanasababisha watu tushindwe kufanikiwa katika mambo hayo. Lazima tuyaombe majanga hayo ambayo yanaweza kawa ni matetemeko, upepo wa kutisha, yanaweza kawa mafuriko na vitu vyote ambavyo vinavyoumiza, ambavyo vinafanya sisi tushindwe kufanikiwa kwa kile tunachokiomba. Lazima tuombe ulimwengu huu ambao tunaishi na mazuri yake, ili uzuri wake usiweze kupotea. Maana wakati mwingine mambo tunayoyaomba labda ni ulimwengu umeharibika kwa mambo tunayoyafanya. Lazima tuombe ulimwengu, tuombe na mazuri yake, maana ulimwengu ukiwa mzuri, ukiwa vizuri na mazingira yakiwa mazuri, kila tunachokiomba kinaweza kufanikiwa. Labda wakati mwingine labda mazuri ya ulimwengu haya yanaharibiwa na sisi. Lazima basi tuyaombee, tuombe ulimwengu na mazuri yake ili visiweze kupotea, ili tunachokiomba tuweze kukipata. Maana tunachokiomba tunachokipata inatoka katika mazingira tunayoyaishi. Lazima vile vile tuombee marehemu wote waweze kufikia utukufu na kuzombea roho za marehemu wote ambao labda wapo toharani waweze kufika mbinguni, ili waweze kutuombea sisi tulioko hapa, ili tunachokiomba basi kiweze kupata baraka. Maana tukiombea marehemu hao wakienda mbinguni wakawa watakatifu, watakuwa wanatuombea sisi ambao tuko hapa duniani, na vile vile tunaweza kupata baraka nyingi kwa kile tunachokiomba. Lazima tuombee baraka na shughuli zetu na roho zetu zinapovutika katika mazuri ya ulimwengu. Lazima tuziombee roho zetu. Lazima tuombe baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maana tunaamini kwamba baraka zote zinatoka kwake. Lazima tuombe msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maana tunajua msaada unatoka kwa Mwenyezi. Lazima tuombe msaada huo kutoka kwa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, katika kifo chetu. Na tukishaomba katika mambo hayo, basi tunapata nafasi ya kuweza kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, na anaweza kutusikiliza kwa makini katika matatizo tunayoyakumba, yanayotukumba. Lazima tuweze kusikiliza na kuwasaidia watu wenye mahitaji na kuwaombea. Maana tunapoombea mahitaji tunakuwa tunafanya matendo ya huruma. Lazima tuwaombee wahitaji ili waweze kupata mahitaji yao, na wanapopata mahitaji yao ndipo baraka nyingi zinapoendelea kumiminika katika maisha yetu ya kila siku. Lazima tufanye hivyo. Lazima tuombee watakatifu wote na malaika wakuu katika kifo chetu, katika maisha yetu ya kila siku. Basi lazima upendo wangu au kwa watu tunaoomba utusaidie Kutuvuta katika wito huu wa kuwekwa wakfu kwa Mungu na ndugu na marafiki. Yaani utakatifu tunaoomba huu wakfu wa kujitoa kwa wengine, basi uweze kupata nafasi katika maisha yetu tunayaomba kila siku. Jambo lingine ambalo labda tungeweza kujadiliana kwamba roho lazima tuziombee, lazima tuziombee roho zetu ili tuweze kuwa wa kweli na kuwa wachaji mbele ya Ekaristi. Maana tusipokuwa na imani hiyo hatuwezi kufanikiwa kwa kile tunachokiomba. Lazima tuweze kuomba baraka, kuweza kuelewa dhambi zetu, ili baraka ziweze kuja katika maisha yetu ya kila siku. Lazima tuweze kuombea, tuweze kuishi katika jamii, maana tukiishi vizuri katika jamii, maswali mengi ambayo tunajiuliza yanapata ufumbuzi. Basi leo naamini tukienda kwa Yesu mwenyewe, tukienda katika altare yake, tukienda katika tabernakulo yake kuweza kuzungumza na yeye, nafikiri atatupa mahitaji, atatupa majibu ya maswali mengi tunayojiuliza, kwa sababu yeye ni mwenye huruma siku zote, yeye ni mwenye nguvu siku zote. Yeye anatusaidia pale tunapokwenda katika altare yake kuzungumza naye. Lazima viapo vyetu, lazima uhalisia wetu wa kuweza kuishi katika maisha haya uendane na kile tunachokiomba na kile tunachokiuliza kila siku. Tusikate tamaa, tuende kwake tuzungumze, maana yeye yupo, anataka kutusikiliza kila siku. Naamini tukienda tukiziweka ahadi zetu tulizonazo kwake, atatusikiliza na atatujibu. Ili kuweza kufanya yote haya, lazima tutenge muda wa kuweza kuzungumza naye. Basi kwa kumaliza, basi ningesema lazima viapo vyetu basi na uhalisia katika kwenda kuzungumza na Yesu katika Ekaristi viwe vina uhalisia wa maisha yetu. Tuende tuzungumze naye ili aweze kusaidia katika maisha yetu, kama tulivyosikia katika kitabu cha Yoshua bin Sira anavyotuambia kwamba kila kitu kinatoka akizungumza kwa kinywa chake, akisema ili liwepo, lazima liwepo. Akisema lazima mtu huyu aweze kufanikiwa katika kila kitu anachokiomba, kinawezekana. Basi tuna kila sababu ya kwenda kwake kuzungumza naye, tukiwa tunamwomba, tukiwa tunampigia magoti, tunamwomba kwa dhati inayotoka katika moyo wetu, basi ataweza kutusikiliza juu ya maswali mengi haya ambayo tunajiuliza na kutupa majibu sahihi na kutusaidia tuweze kufanikiwa kwa kile tunachokiomba. Naamini tukifanya hivyo tutafanikiwa. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na tumwombe basi huyu Yesu basi aweze kujibu maswali mengi tulionayo, maswali mengi ambayo yamekuwa ni mengi katika maisha yetu na yanatuumiza. Wakati mwingine tunashindwa tuende wapi. Tuende kwa Yesu mwenyewe atupe jibu la matatizo yote yanayotukumba. Asanteni sana na mbarikiwe.